Yuko wapi? Yuko wapi? Bingwa wa walimbwende Mwaipopo yuko wapi? Ina maana walisubiri nianguke wanicheke walimwengu. Nimekuwa yule wa kipindi kile, yeah.
Ah, maisha ni magumu sana.
Halisikii
Oya, oya, oya.
Eh, bosi.
Ah, Mwaipopo.
Okechi.
Ah, bwana. Simu upatikani. Meseji ujibu. Njoo hapa kwanza.
Bwana,
Hapo ndio bwana nini? Acha hizo story. Sikiza Mwaipopo.
umefuata nini ofisini?
Nimekufuata wewe.
Bwana, ofisini unakuja kufuata nini?
Na kutafuta wewe.
Aya, Okechi bwana, hapa si
Oketi kitu gani? Sikiliza rafiki yangu Mwaipopo. Toka umepata kazi, hujanitafuta, hujanipigia hata simu. Kumbuka siku ya kwanza kabisa ile, unakumbuka tulikuwa tumekaa sehemu fulani ile? Unakumbuka? Nilikupa 5,000, ukasema wewe unaenda kutafuta issue na nini na nini, nimeitwa na bosi, nikakupa kimya. Baada ya siku kadhaa tena ukaja, oh naomba 10,000, mama anaumwa sijui na nini nini, kimya. Nakupigia upatikani. Mwaipopo naomba hela.
ngoja subiri bwana
Ah, acha story, acha story. Naomba hela. Nimekuja leo kwa sababu yako.
Okechi, subiri basi, subiri ndugu yangu.
Naomba hela, naomba hela. Nikoje kitu gani sasa?
Ngoja.
Wewe nipe hela mimi niondoke zangu.
Baba, hapa ni ofisini. Ukishakuja kama hivi Okechi unaniharibia. Sasa hivi asubuhi.
Oya, nimempata. Asante kwa kunielekeza. Oya. Naomba hela, naomba hela, naomba.
Nisikilize basi kwanza.
Nisikize kitu gani rafiki yangu?
Ngoja basi kwanza, nisikilize vizuri ndugu yangu.
Ana tumkipata kazi, mnaanza kuwasahau na washikaji zenu na nini?
Okechi, nisikilize.
Kazi yenyewe unakuja tena kuanza kupapatuka paparuka hapa.
Nisikilize ndugu yangu. Mi bado nakomaa. Umeshanielewa? Sijasahau kama unanidai.
Ulipwi, ulipwi, ulipwi hela.
Ngoja basi kwanza nisikilize.
Ehe.
Sasa hivi ni asubuhi. Bosi anakuja ofisini. Akikuta mtafaruku kama hivi, afu wewe hutakiwi kuingia hivi ofisini kwa sababu wewe hauna hata kitambulisho. Utanichoma Okechi, mimi hela yako nitakupa. Sasa bwana, subiri basi, njoo.
Mimi nipe hela niondoke. Kwani vipi sasa?
Nitakupa pesa ndugu yangu, shida nini?
Lete sasa niondoke, utanipa saa ngapi?
Aya. Njoo kwanza, njoo.
Nitabeba hata ndude zako na madude hayo.
Njoo basi huku kwanza. Bwana bosi atakukuta hapa bwana.
Wapi sasa tena mpenzi? Wapi sasa nani? Mwaipopo wapi?
Njoo basi kwanza, njoo kwanza wewe. Njoo. Okechi bwana, Okechi.
Baba, mbona ushakuwa kichaa wewe?
Ah, bwana sikiliza bwana. Nisikilize ndugu yangu kwa umakini mkubwa. Mimi nipo nafanya kazi hapa. Umeelewa bwana eh? Maisha sio mazuri, kazi yangu ni ya usafi kama mnavyoona. Pesa inanisumbua. Naelewa Okechi kwamba unanidai.
Ni kweli Mwaipopo.
Nisikilize ndugu yangu, nisikilize basi kwanza.
Pambana.
Ile 15,000 yako naikumbuka vizuri kabisa mzee wangu.
Na unakumbuka tulivyokuwa tuna haso. Wewe mwenzangu umefanikiwa, umeniacha rafiki yangu.
Kaka, nimefanikiwa wapi nafanya usafi na deki ofisi za watu mzee wangu?
Si angalau rafiki yangu unalipwa mshahara.
Sikiliza bwana. Sasa mimi nitakulipa pesa yako. Umesikia bwana? Soda 15,000 baba. Chukua yenye kifaru kwanza, 5. Si 15, si 5 baki Msimbazi baba. Chukua kwanza hii, sibaki 10,000. Mimi nikitoka kazini nitakupitishia 10,000.
Unajua mwenzangu yangu toka umeanza kupata kazi umeshaanza kuwa muongo rafiki yangu.
Nitakupitishia baba.
Sasa unanipanga rafiki yangu nini? Ah, sikia. Lini?
Leo leo mimi nakupitishia baba.
Leo leo.
Bwana sikiliza, boss ataingia sasa hivi. Wewe nenda kwanza.
Oya.
Nenda basi.
Nitakuja kukuiba wewe.
Wewe acha bwana.
Mimi sikiza, mimi naondoka. Naomba yangu nitishie leo leo.
Nitakuletea mzee wangu.
Mchana.
Nimepoteza nilichotengeneza kwa muda mfupi. Sinilefosi maji kuyabeba kwa chujio, kilichonipa furaha kilio.
Aya. Sasa kuna nini leo?
Nimepoteza nilichotengeneza kwa muda mfupi. Yuko wapi? Yuko wapi? Bingwa wa walimbwende Mwaipopo yuko wapi?
Ina maana walisubiri nianguke wanicheke.
Popo boy.
Butua vipi?
Safi. Ah, nakuona uko kwenye pilika pilika.
Ni kawaida yangu tu.
Sasa mzee, naomba unisaidie kununulia jibusti na mimi leo nataka nijibusti kidogo. Nione wewe ukijibusti na mimi nakuaje.
Mimi nikakufuatia jubusti.
Nakuomba mzee, nina kazi nafanya. Nilikuwa na uwezo wa kwenda mwenyewe, nakuomba.
Unajua Butua ni mtoto mdogo sana kwangu.
Naelewa.
Katika hali ya kawaida wewe kunituma mimi ni kunitukana. Unajua hilo? Lakini kwa sababu wewe ni GM na mimi ni mtu wa kuheshimu kazi za watu na kuheshimu mamlaka. Kwa sababu hata Mungu anasema heshimuni mamlaka katika dunia. Naliheshimu hilo sana kwenye maisha yangu. Natamani sana Butua, natamani sana hata wewe ungekuwa unaheshimu afya za watu.
Nashukuru sana.
Kiko wapi? Ziko wapi? Dharau na mbwembwe wanauliza ziko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Bingwa wa walimbwende MWAIPOPO yuko wapi? Ina maana walisubiri nianguke wanicheke. Walimwengu. Nimekuwa yule wa kipindi kile. Yeah. Halisikika la kufa sikio, kama usiku wa dunia ukawima wio. Nimepoteza nilichotengeneza kwa muda mfupi. Sinilefosi maji kuyabeba kwa chujio, kilichonipa furaha kinanipa kilio. Nimepoteza nilichotengeneza kwa muda mfupi. MWAIPOPO, mwai, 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 MWAIPOPO. Nitarudi na nitasimama. Mwai, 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 MWAIPOPO. Nitakuwa tena kama jana.
Champion.
Unatakiwa ufurahie maisha popote pale ulipo, mambo ni mazuri sana.
Bosi. Tajiri. Nimeangusha hela bana.
Shukrani sana ndugu.
Haina shida.
Champion. Sasa nisikilize. Yaani huyo mzuieni hivyo hivyo. Fuateni haya maelekezo niliyoelekeza.
Yeah. Sawa, mimi naendelea kuitafuta document. Hakikisheni linakuwa la siri. Nawaamini sana. Sawa.
Mambo gani haya? Yaani mtu unafika hapo unagonga honi, mtu hayupo, haonekani, unafunguliwa mlango na Mrito kweli? Mwaipopo yuko wapi?
Yaani hata mimi madam sijui yuko wapi. Na mimi nimefika hapa ofisini mapema, hayupo yeye wala Spola.
Yaani mimi kufunguliwa mlango na Mrito kweli? Napiga maoni, mtu anakuja hayupo ofisini mpaka sasa hivi.
Ni kitu ambacho hata mimi sijui madam.
Hizi ni dharau. Yaani Spora hayupo na Mwaipopo pia hayupo.
Yeah.
Huu ni ujinga. Mrito, akija kwa Mwaipopo na Spora ofisini. Sawa.
Sawa.
Na kama dakika kadhaa njoo ofisini.
Ziko wapi dharau na mbwembwe, wanauliza ziko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Bingwa wa walimbwende Mwaipopo yuko wapi? Ina maana walisubiri nianguke wanicheke.
Vipi mama, umeshakunywa chai?
Mi sijisikii madam, niko sawa, sijisikii kunywa chai leo.
Unajua Mrito, mi ni mtu mzima sana. Nimekuzidi umri na nimepitia vitu vingi sana na naelewa mtu anapopitia changamoto yoyote. Sawa. Ndio maana nimechukua hii nafasi kukuita tu hapa ndani. Nao siongee kama boss, naongea kama dada mkubwa nilokuzidi umri ambaye ni kama binti, ni kama mdogo wangu tuseme. Kuna kitu kiko sawa, unaweza ukaniambia nini shida?
Hamna shida yoyote madam. Mi nipo sawa tu. Sina shida yoyote.
Mficha maradhi mauti humuumbua. Unasema hauko sawa, lakini mimi nikitazama sura yako tu naona kuna tatizo, naliona kupitia sura yako. Naomba uniambie, yaani wala usiogope, usinichukulie kama bosi. Sawa. Nini shida?
Madam, samahani kwa hiki ambacho naenda kukiongea.
It's okay.
Mimi nampenda sana GM. Sana, sana. Na yaani sielewi nifanye nini, lakini ananichanganya vibaya mno. Najua mahusiano hapa kazini hauruhusu, lakini imetokea tu, sijui imekuwaje. Imekuwa ghafla sana, lakini nashindwa hata kujizuia madam. Yaani hicho ndio kitu ambacho kinanisumbua na kuninyima raha mpaka hivi unavyoniona.
Okay. Sawa, vipi? Umeshamwambia au anajua kama unampenda?
Sijamwambia. No.
Are you sure?
I'm sure sijamwambia.
Okay.
Yuko wapi? Yuko wapi? Bingwa wa walimbwende Mwaipopo yuko wapi? Ina maana walisubiri nianguke.
Sikia nikwambie. Moyo wangu umechora jina lako. Siwezi kuishi bila wewe Butua. Naomba, naomba, naomba please nionee huruma, nakupenda. Nakupenda mpenzi wangu.
Mrito, please. Yaani natamani unielewe. Natamani ujue. Mimi ni aina ya wanaume ambao kwangu natanguliza sana pesa. Yaani mimi kipaumbele changu ni pesa mle. Wewe huna pesa, mimi sina pesa. Wote tumeajiriwa hapa. Hatuwezi kufanikiwa. Na hayo mapenzi tunayatengeneza vipi ikiwa sote hatuna pesa? Eh? Try to understand.
Hebu tufanye kazi. Mbona si mbaya kufanya kazi tu? Tufanye kile kilichotokea katika maisha yetu is a history. Inawezekana. Please.
Kwani huko mwanzo kuona kama mimi sina pesa kutoa?
Ndio maana nimekuomba samahani kwa kilichotokea.
Please, please, wangu nakuomba, Mutua, nakuomba please. Yaani nimemwambia mpaka marehemu jinsi gani ninavyokupenda ili tu ajue mimi naumia. Naomba
Iko kitu hakiwezekani. Na kwa nini umwambie maneno hayo bosi eh? Unataka kuniharibia? Unataka kuniharibia kibarua changu? Eh?
Hapana.
Hivyo una akili sawa sawa?
Samehe.
Okay, kama nikisamee basi it's over.
Please, nisamehe please.
Hapana, haiwezekani mimi na wewe we can't, yani haiwezekani. Try to understand. No. Haiwezekani.
Please.
Msaada! Msaada!
Wewe Spola. Vipi?
Mwaipopo!
Amfanyaje?
Namwona Mwaipopo kule ametekwa na watu.
Nyanyuka, nyanyuka.
Namwona Mwaipopo kule ametekwa na watu hata siwafahamu.
Mlito.
Wapi?
Kamwite bosi.
Mwaipopo.
Nini?
Namwona Mwaipopo kule ametekwa na watu hata siwafahamu.
Mwaipopo ametekwa?
Ndio madam.
Mungu wangu. Mutua, chukua funguo gari, washa gari tuondoke. Mrito, angalia ofisi sawa? Simamia ofisi, kila kitu kiwe sawa.
Sawa madam. Sawa madam, hamna shida.
Nakuja.
Dharau na mbwembwe wanauliza ziko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Bingwa wa walimbwende Mwaipopo yuko wapi? Dharau na mbwembwe wanauliza ziko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Bingwa wa walimbwende Mwaipopo yuko wapi? Ina maana walisubiri nianguke wanicheke walimwengu. Nimekuwa yule wa kipindi kile, yeah. Halisikika la kufa sikio, kama usiku wa dunia ukawima wio. Nimepoteza nilichotengeneza kwa muda mfupi. Sinilefosi maji kuyabeba kwa chujio, kilichonipa furaha kinanipa kilio. Nimepoteza nilichotengeneza kwa muda mfupi. Mwaipopo, mwai, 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 Mwaipopo, nitarudi.